Niulize hivi kidogo, wangapi wanabarikiwa na hizi tenzi zinazoziimba? Sasa Bwana asifiwe. Kuna andiko ambalo Roho Mtakatifu amenipokeza. Amefanya nini? Amenipokeza. Nataka tusome ili andiko. Nisikilize vizuri. Masikio iko? Andika Walawi 25, tunasoma 23 hadi 25. Alafu kutakuwa andiko lingine tutalisoma Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 20. Ningelitamani kwamba tuanze. Alafu andiko ya pili tutasoma Walawi 25 mstari wa 23. Sasa kuna somo ambalo Roho Mtakatifu amenipa asubuhi ya leo. Wangapi wako makini kufuata? Kichwa cha somo yangu inasema udongo huu sio wa kuuza. Sema kwa sauti, udongo huu sio wa kuuza. Najua tunaposema udongo huu sio wa kuuza, swali lingine tunasema ardhi hii sio ya bei, au sio? Najua naposema hii neno watu wengi hapa wanasema Albert unatupeleka wapi? Bora tulitegemea utasema siku ya tatu akafufuka. Sikiza, mnapokuja kwa siku kama hizi, msijiwekee mishairi kichwani ambazo mnajua nyinyi. Eleweni kama Roho wa Bwana angali na ufunuo nyingi sana, tena za kulingana tu na Pasaka, kwa sababu kisima chake ni kirefu. Ile siku ule mwanamke akamwambia Yesu, unataka maji na hauna chombo, na tazama kisima hiki ni ndefu sana. Yaani kile kisima ni ndefu sana, maana yake kisima kile ni Roho Mtakatifu ana mafunuo pana kabisa. Ndio maana hata tukahubiri tunakuachia wewe. Usifikiri kama hawa kina Albert wamebeba mafunuo yote. Hatujabeba zote. Roho Mtakatifu ni kisima kikubwa, na wewe utakapopanda hapa atakupokeza yengine mafunuo. Sema ni kweli. Haleluya. Sikia leo Bwana ameniambia niwaambie kuhusu udongo usio wa kuuza. Sasa udongo usio wa kuuza ni kauli gani? Mkiangalia vizuri, kama nyinyi mnazoea kutembea na kufanya business, utaelewa kama kauli hii inapatikana kwa viwanja ambavyo vina utata. Kuna mtu hajanipata. Kama wewe unatembea sana na unauza viwanja, ardhi, udongo, ukisikia unafika fasi wanaandika udongo huu sio wa kuuza, maana yake ule udongo una shida kwa serikali. Nasema uongo? Haujawahi ona hiyo sehemu wanaandika hivi? Haleluya. Yaani leo najaa kama mpishi wa mchele hapa. Natandika kidogo hii saa zangu baba askofu amenipa, lakini hizi. Haya, kesho tena tupo. Ardhi, udongo ukiwa na utata fulani, ndio utakutana hii maandishi. Pengine utaanza elewa kama huu ardhi ni ardhi wa kifamilia. Kama sio huu udongo, kuna mjanja mmoja anataka kutwanga bei japo sio wa kwake. Mnanielewa? Ama unakutana kama huu udongo ulikuwa na shida, sasa mwenye nao ameumiliki tayari. Sasa kwa kuwekea ukingo wa udongo wake anaandika pale udongo huu jamani sio wa kuuza. Ina maana gani? Sehemu yote utakutana wanaandika hivyo, ina maana udongo ule ulikuwa na shida. Sasa utajiuliza, Albert, inawezekanaje unatupeleka hivi kwa Biblia? Nisikize. Bwana Za udongo. Unajua udongo unapeleka siri za ajabu. Kwa sababu gani? Utaelewa kitu cha kwanza. Utajiri mkubwa na kazi nzuri ya kufanya ni kazi ya udongo. Ukiuza mavazi, unauza sijue vyakula, unauza sijue nini, utaelewa kama yale yote yametoka udongoni. Kitu cha pili, ndani ya udongo Bwana ameweka mali ama madini. Hapo mkituliza sisi Wakongomani tutawaeleza vizuri. Udongo wetu una almasi, una dhahabu za kila aina. Wetu, udongo wetu. Nyinyi Bwana amewabariki Kiswahili safi, na sisi pia udongo wetu Bwana unapeleka dhahabu za ajabu. Hata hivi nafikiri kama hizi kelele pilika pilika ziishe kwetu, kwa sababu kwetu na kitu cha thamani. Kwa hiyo Bwana ibariki Kongo, sema amen. Bwana alete amani Kongo, sema amen. Yaani udongoni humo Bwana anaweka mambo makubwa. Sasa ukiangalia vizuri Ufunuo wa 3, hata mwanadamu ametoka udongoni. Maandiko yanasema Bwana alipoanza umba, aliumba siku ya kwanza. Uko unanifuata kwa makini? Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Alafu kwa siku ya mwisho akamtengeneza mwanadamu. Wakati Bwana anamfanya mwanadamu, maandiko yako wazi. Inasema Bwana akamtengeneza kwa matope. Kiswahili kingine amemtengeneza kwa udongo. Haleluya. Bwana alipomtengeneza kwa udongo, mwanadamu akawa nafsi hai baada ya Bwana kumpulizia pumzi. Maandiko yanasema huyu jamaa akaitwa Adamu. Sema Adamu. Sema Adamu. Bwana akamwambia Adamu, tawala hii yote. Yaani kiukweli ukiangalia Bwana amependa mwanadamu akampa dunia itawale. Kwa hiyo Mungu akupe neema utawale zaidi ya wapagani wote. Kwa jina la Yesu Kristo. Na unajua shetani kwa sababu amekorofisha dunia, ameleta ukorofi, ni ile ndio inaanza fanya tunaona dunia ni kitu kibaya. Mpaka unaanza fanya hitaji ya kufa. Na heri nikufe nitoke duniani, ukufe uende wapi? Bwana hajatengeneza dunia kwa nia mbaya. Ametengeneza dunia kama kijiji ndogo ambacho watoto wake wanapitisha siku kidogo alafu wanarudi kwao. Kwa hiyo Bwana akupe miaka, baki duniani na atengeneze raha yako. Usiwe na pupa ya kwenda mbinguni. Mbinguni ni kwetu, tutafika tu. Haleluya. Tena wao wanataka enda mbinguni bado ukiwa kijana. Waimbaji wanaimba wanasema mbinguni kuna wazee 24 na vijana wangapi? Sasa wewe ukitokea huko kijana atakwambia huko hauna nafasi, sababu huku sio nafasi. Kwa hiyo Bwana akupe miaka, shiba miaka, utakapofariki ingia huko kutanana na wenzako wazee kimiaka. Pokea miaka katika jina la Yesu Kristo. Huko nyuma pokeeni miaka, ni baraka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanadamu akaanza bakia. Maandiko inasema Bwana akasema si vema mtu awe peke yake. Huko kote na kukotea Pasaka, nifuate kwa makini. Bwana aliposema si vema mtu awe peke yake, lazima apewe msaidizi. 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 Maandiko yanasema Bwana akamlaza Adamu kwa usingizi, alafu akagusa mmoja wa mbavu zake akamtengeneza Eva. Eva alipokuwa tayari ametengenezwa, Adamu alipostuka akasema, huyu ni mfupa wa mifupa yangu, nyama wa nyama zangu, ataitwa Hawa, mwanamke. Lakini baada ya hapo Adamu akakosea Mungu. Nini kilichomsababisha Adamu akosee?
Ni somo ingine, lakini nikunyotee kidogo. Nikunyotee kidogo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Adamu alianza kwa mwili, hakuanza kwa roho. Sababu alianza kwa mwili, ilibidi amalize kwa mwili. Maana yake nini? Ukiangalia vizuri, Adamu alitengenezwa baada ya kuwa ndiposa Mungu akapuliza pumzi, yaani roho ameingia nyuma, mwili umekwisha kutangulia. Na hivi mwili ndio umeanza, lazima amalize kwa mwili. Yesu kama Adamu wa mwisho akakosoa hii kitu, akajua na mimi nikianza kwa mwili nitamaliza kwa mwili, lazima mimi nianze kwa roho. Ndio maana malaika kaja akamwambia Maria, utamzaa mwana kwa uwezo wa roho. Akaanza, mwili kaja nyuma. Haleluya. Kitu cha pili kilichomsababisha Adamu wa kwanza anashindwa, Adamu wa kwanza ameshindwa kwa sababu amemwacha mke wake kuanza dharura, japo hajakuwa na elimu ya kutosha kichwani. Ndio maana utaelewa wakati amegongana na Ibilisi akamwambia, eti ni kweli waliwaambia msikule haya tunda? Jibu ya Hawa ilikuwa eti tusikule. Hana uhakika. Unanielewa? Yaani huyu mke wake alianza tembea haraka na hajapokea kitu kichwani, ikamsababisha kwa mauti. Yesu kama Adamu wa pili akakosoa hili kosa baada ya kupata kanisa kama mke wake, akawaambia na nyinyi mkianza dharura na mjakuwa na kitu kichwani mtafeli. Msitoke Yerusalemu, msubiri Roho akija. Roho atawapa maturity, mkiingia uwanjani mtakuwa fiti, mtakuwa sawa, mtakuwa strong na mtaanguka na mitego yoyote ile. Kinaanza eleweka? Sababu ya tatu ya kufanya Adamu wa kwanza ameshindwa. Adamu ameshindwa kwa sababu alipata bustani ya Edeni pasipo usumbufu. Acha nikushauri kitu. Angalisha kusema haya nimeyapata tu kwa kushtukia. Hiyo sio Kiswahili vizuri. Haya nimepata tu kama vile mzaha. Ilikuwa kama tu utani nikapata kazi. Ha, yote uliyoyapata kama utani na unaweza ipoteza kwa utani. Hapana kusema huyu mume nimempata tu kama utani na atakutoka kama utani. Ambia jirani, shika hilo litakusaidia. Adamu hajasumbukia bustani ya Edeni. Ndiyo maana hajakuwa na moyo wa kuutunza mpaka abaki na ulinda sawa sawa, sababu ameupata bila usumbufu. Kitu chochote utakachokipata bila usumbufu huwezi kukitunza vizuri, maana hujui gharama yake. Lakini Yesu kama Adamu wa mwisho, yeye na kuhakikishia haiko tayari kupoteza kanisa, maana hajapata kanisa kwa urejareja. Ameupata kwa maviboko, kwa matusi, kwa kutemewa mate, kwa kupigwa. Sasa hayuko tayari. Adamu alipokosea Mungu, Shetani baada ya kumjaribu, Mungu anakuja kwa Adamu, anamuuliza Adamu, uko wapi? Uko wapi? Adamu akasema, Bwana, nimejificha sababu niko uchi. Kamuuliza Mungu, nani alikuambia kama uko uchi? Kusudi Adamu, kuliko Adamu ajibu, anaanza jitetea. Akasema wazi, mwanamke uliyenipa. Unajua maana hii neno? Masikio iko? Masikio iko? Masikio iko? Weka makofi kwanza kama masikio ipo sawa. Haleluya. Mwanamke uliyenipa ndiye amenifanyia haya. Yaani kwa kauli nyingine, sikukuomba mwanamke. Sijakuomba mwanamke, wewe Ya. Haleluya. Bwana akaenda kwa Hawa, kwa nini umefanya hivi? Hawa ndio anasema huyu nyoka amenishawishi. Bwana akamwendea nyoka. Sikiliza sasa pigo za Mungu. Cha kwanza ni hiki. Hili lisitoke sikioni mwako. Bwana anaweza kukurehemu Adamu, lakini hakurudishie bustani. Pana dhambi nyingine ukiifanya hutapokea tena vile ambavyo ulikuwa navyo. Ndio maana usitende dhambi. Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hivi, toka sasa utatembelea tumbo. Mnasikia kitu kenye nyoka anapewa? Tuko sawa sawa? Akaenda kwa Hawa, kwa sababu umefanya hivi, utazaa kwa machungu. Ndio maana nyinyi wanawake mkizaa kwa machungu, mseme eti haunisikia hata huruma jamani. Sio cha kusikiliana huruma. Si nyinyi ndio mmeleta yale. Na huyu mama alikuzaa kwa uchungu, basi mimi ndiye nimesababisha nizae kwa uchungu. Aliyesababisha ni mwanamke mwenyewe. Bwana akaenda kwa Adamu akamwambia Adamu, kwa sababu umefanya hivi, kwa sababu umefanya hivi, ardhi imelaaniwa, udongo umelaaniwa. Tunaanza elewana? Tunaanza elewana? Adamu akasema naona ajabu. Bwana anaendelea kutomboka kwa makali. Akarudi tena kwa mwanamke. Na mwanamke, kutaka kwako kutakuwa chini ya mamlaka ya mume wako. Ndio maana hii mambo ya wazungu hii ya wanawake tuwe sawa sawa, nyinyi, Bwana amesema mtakuwa chini. Mwanamke atakuwa chini, kutaka kutakuwa chini ya mwanaume. Angalia. Haleluya. Lakini cha kushangaza, Bwana akachukua nyoka tena na Adamu. Sikiza hii maneno. Masikio iko? Masikio iko? Bwana akamwambia nyoka, toka sasa chakula chako kitakuwa mavumbi. Yaani toka sasa utakula udongo. Akarudi kwa Adamu, nyoka, toka sasa utakula udongo. Alafu akarudi kwa Adamu akamwambia Adamu, usisahau kama wewe ni udongo. Ulitoka udongoni, utarudi udongoni. Yaani kwa ulimwengu wa roho utaona ni pale shetani alikuwa anapewa umiliki wetu. Sababu alimwambia utakula udongo na Adamu ni udongo. Yaani walikuwa wanampatia mpira shetani. Tukawa natawaliwa naye. Inaeleweka? Sisi udongo tulikuwa chakula ya huyu jamaa. Yaani anatutafuna jinsi anataka. Sisi ndiyo inakuwa watu wake wa kuonea. Hii ndiyo maana Yesu alipokuja, shetani alimwambia vitu hivi vyote nimepewa, kaniabudu, kaniabudu nikupe. Shetani akajigamba, akajipiga kifua kwa sababu anatumiliki asilimia. Nani atatutosha kwa mkono wa shetani? Akamwambia Yesu, udongo wote nimepewa, hivi vyote ni vyangu. Sasa usijiulize alivipewa wapi, umeelewa? Kuna mtu anapata ufunuo? Nione kama umeelewa kitu. Haya, umeelewa wewe. Barikiwe. Maandiko inasema kiburi chake kikapanda juu sana, sababu alikuwa na miliki yote, udongo wote Sababu alitupwa na akashushwa. Kumbe Yesu hajafariki kwa sababu anamuua tu, lakini amefariki sababu anaenda kutulipia deni. Wachache ndio wanaelewa kitu. Wachache ndio wanaelewa kitu. Kwa Yesu anataka kufariki, ilikuwa haja ya Yesu. Merci Saint-Esprit. Thank you Holy Spirit. Maandiko yalikuwa yanasema hivi, mtu katikati yenu akiwa na furaha na aimbe, na akiwa na shida na aombe. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini ukiona Yesu ni kama vile ameenda tofauti. Yeye siku ya furaha aliomba, siku ya shida aliimba. Ukisoma Luka anasema wakati alipokuwa anaenda batizwa, alienda huku akisali. Ijapokuwa ya ubatizo ndio siku ya furaha ilitakiwa aimbe, lakini siku ya kwenda kufa kwake ndio siku ya huzuni kuliko aombe. Maandiko anasema baada ya kula Pasaka wakaimba. Kwa nini ameenda tofauti? Kwa sababu alitaka ambia dunia, hamtaniua kwa sababu nyinyi mko wajanja, lakini mmeniua sababu haja yangu ni kifo. Kifo ni furaha yangu. Nikikufa ninaenda kwenye kulipa deni ya udongo. Aweka mkono kusema udongo usio wa bei. Nani atamuua Yesu? Ndio maana ilitakiwa Yuda awepo. Yuda awepo. Awe hapo. Yuda anaanza sema huyu jamaa yuko anatuambia maneno haikuingia akilini. Oh, nataka rudi kwa baba na sasa tumetumika na wewe miaka hii yote. Hujatulipia, unataka enda wapi? Oh, nitawaacha narudi kwa baba, unaye baba ananiona. Sasa Yuda anaambia kina Petro, inawezekana jamaa anataka kututoka. Mimi siko tena huko, nafanya mbinu zangu, napiga dili, alafu najilipa mwenyewe. Kama nyinyi mtaendelea na shughuli zenu huko, muendelee. Yuda anasema niko tayari. Nisikize. Watu wengi hawajajua nani alikuwa anamjua Yesu sana katika mitume wote. Hata hapa nikiwauliza nyote mtafeli. Aliyemjua Yesu sana miongoni mwa mitume siye Petro. Aliyemjua Yesu sana ni Yuda. Sababu gani? Sababu kuna siku Yesu ametembea juu ya bahari mpaka Petro yeye mwenyewe akasema, kama ni wewe Bwana, niruhusu nije. Maana nyingine sina uhakika na wewe, sijakufahamu sana. Lakini Yuda yeye anaambia wakina Kayafa, mimi namfahamu, siko kama Petro kama ni wewe. Yule nitakayembusu ndiyo yeye. Na mtu ambaye Yesu alijua sana ndani ya mitume wote ni Yuda. Kwa sababu huwezi kumwekesha mtu hazina yako Bwana na umjue yeye ni nani. Mtu akikuwekea pesa yako, mihela yako, ina maana unamjua vizuri. Yaani Yesu na Yuda wamejuana sawa. Haleluya. Haleluya. Wakati Yesu anataka kamata, oh, Yesu alikuwa very simple. Mpaka hapo wanamuuliza, huyu jamaa anafanana na wanafunzi wake, tutamjuaje? Yuda akasema, mkienda hivi kenyeji mtamuua Petro. Kwa sababu Petro anapenda kuweka kifua mbele. Yesu iko simple. Tutoshe watu kama Yesu watu. Leo mtu akiwa mchungaji mabega juu, yani huwezi kumsahau njiani. Oh, mimi ni nabii wa kimataifa, huwezi kumsahau njiani. Huko ana simu tatu, sijue maji, watu wangu. Yesu alikuwa simple, yani anaweza kuwa hapa na hutajua kama ni yeye. Mpaka Yuda anawaambia, mkienda hivyo mtabana Petro. Sababu ule jamaa ananyenyekea sana. Muache nitakayembusu ndiyo yeye. Wakati wanasogeleana, masikio hivyo, Yesu anamwambia Yuda, unamuuzisha mwana wa Adamu. Unamuuza mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda akasema hapa kimeeleweka tayari. Kimeeleweka tayari. Wakati pale Petro alikuwa anasema, mimi Bwana sikuachi, wewe sikuachi. Hii neno ya Petro sitakuacha sio neno la upendo. Yaani sijaona posho yangu mimi, sijalipwa. Sija Mtu anapokea kitu, rushia Yesu makofi makubwa. Haleluya! Wakati Yesu anamshika wanampeleka, maandiko yanasema walipomfikisha mbele ya Pilato, Pilato akasema sijaona kosa ya huyu jamaa. Kumbe katika ulimwengu wa roho ilikuwa anatabiri kama kondoo ambaye anatakiwa kutolewa ni kondoo ambaye hatakiwi kuwa na doa lolote. Hivi Yesu ni kondoo safi, anastahili kutolewa ili kwamba dunia mzima iokolewe. Kumbe kauli ya Pilato ni kauli inayokamilisha kama Yesu anastahili kutolewa, haiko kondoo kilema. Wakasema hapa kuna Baraba na kuna Yesu, tufungue nani? Watu wote wakasema Baraba afunguliwe, Yesu ahukumiwe. Kwa nini Baraba afunguliwe? Pointi ya kwanza, kama utasoma kitabu cha Kutoka, maandiko yalikuwa yanasema mtakapomkamata mwizi mumuue, lakini jua likichomoza mumuache. Ndio sheria ya Bwana kwa kitabu cha Kutoka. Mwizi akikamatwa auawe, lakini jua likitokea muache. Kwa hiyo jua likifika hastahili tena uawa, anapona. Na Baraba kama mwizi alikamatwa usiku mzima. Usiku wake ulikuwa kipindi cha giza na maisha ya dhambi aliyoipitia. Sasa alitakiwa kuuawa wakati ule, lakini wakakosea, wakamchunga wakati jua ambaye ni Yesu Kristo anatokea. Hivi jua amefika, Hapana. Pale kuna ufunuo. Maandiko yalikuwa nasema siku moja Yesu amemwambia mwanamke mmoja, mkate wa watoto hautapewa umbwa. Huyu mwanamke naye akasema, hata umbwa unaweza kula ule mkate utakaoanguka mezani kwa watoto. Sasa ule mkate ni Yesu Kristo, sababu yeye ndiye mkate wa uzima. Na watoto walikuwa ni Israeli, mimi na wewe tulikuwa maumbu wa wanyama. Lakini Yesu alipokuwa anaenda Golgotha, msalaba ukaanguka, mkate ukaanguka, andiko lile likatimia. Hata umbwa wanaweza wakaokote kile kilichoanguka mezani. Mimi na wewe tulikuwa wanyama, tulikuwa maumbwa, lakini tumeokota. Simoni Kirene alikuwa Mwafrika, alikuwa mtu mweusi, mtu mweusi akaokota neema ambayo wazungu walichezea. Kwa hiyo tunayo neema ya Bwana, hatuko umbwa tena, lakini tumefanyika kuwa wana wa Bwana, watoto wa Mungu, tayari tumeingia miongoni. Haleluya! Maandiko yananiambia wakati Yesu anasogea anafika Golgotha, watu wote wamemkimbia, hakuna anayetaka kuwa pamoja nao. Yesu anabaki peke yake. Lakini kinachonibariki ni kwamba maisha ya Golgotha ni maisha na machungu, lakini na matokeo mema. Ukiwa Golgotha ni nafasi ambako wale waliokuzunguka hutaona hata mmoja. Hapa Golgotha kiasi mwizi huwa anamwambia, kamwizi kama anakosa adabu, kanamwambia Bwana, wewe ulifanya miujiza wewe, wapona pona wafanya injili mitaani wewe, basi ujitoshe pale na usijitoshe. Golgotha ni nafasi ambako mtu mwenye hawezi sema na wewe anapata nafasi ya kusema na wewe. Ukiingia kwa kipindi ya Golgotha, kila mtu anaweza kukudharau, hata yule wa chini wa kimo chako. Yesu anaona anasema, huyu jamaa kama mimi ni Mungu mzima kabisa. Napenda Golgotha. Ukionewa Golgotha, baki kimya. Bwana huwa anainua wanaokutetea hapo hapo. Bwana akagusa mwenzake, mwizi akamwambia, jamaa, kama huyu ameadhibiwa hapa na sisi leo tunachangia mlima huu, lakini tuelewe kama huyu yeye hana hatia, lakini sisi tuna makosa yetu. Akamgeukia Yesu akamwambia, utakapokuwa peponi Bwana usinisahau katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo mimi na wewe tunaingia huko. Na hiyo nabii ikakamilika kusema, mjihadhari wezi wasiwatangulie. Alikuwa anatabiria Yuda mwizi wa kanisani utabakia, lakini mwizi wa Golgotha anapenya na anaingia zake. Golgotha hajahudhuria mkutano, mwizi wa Golgotha hajaingia semina, lakini neema ya Bwana inamkutana na anaingia paradiso. Ni picha yetu mimi na wewe. Tulikuwa hatujua kwenye Yesu amezaliwa, tulikuwa hatujaonana na Yesu, lakini Golgotha tu peke yake ndiye imetusaidia sisi ambao tulikuwa Rudie tena Bwana. Wale wanawake halali walikataa, huyu hapa ameitika. Mimi na wewe tukapita kisirisiri, sababu tulikuwa tustahili kuolewa. Mtanzania akapita kwa giza, Mkongomani akapita kwa giza, Mnyarwanda akapita kwa giza, mataifa yote tukaingia mbele za Bwana. Jua likarudi, Bwana kanikutana niko hapa. Umeletaje Albert? Kaambia Bwana tayari nimefika, siwezi nikarudi tena. Haleluya. Hata leo ameuliza umefikaje ndani ya wokovu? Eh Bwana, tayari umefika ndani ya wokovu. Mtu asikuulize umefikaje, tumeingia giza giza Bwana. Tayari Mbagala Kizuiani tumeingia ndani ya wokovu na hakuna mtu wa kuturudisha tena. Tunaambatana moja kwa moja na Yesu wetu, hakuna wa kuturudisha tena. Baada ya hapo jua likarudi. Hey. Maandiko yanasema kwa kifo chake Soma kitabu cha Walawi, kinasema ndugu yako akiwa na shida auze udongo, lakini hata miaka ipite, mmoja wa jamaa yake atakapokuja atakurudishia vyako, nawe unarudisha ardhi ile, sababu hiyo ardhi siyo ya kuuza. Yaani akaingia huko akamwambia shetani, leta mamlaka ile. Ndio maana unasikia wanasema akamnyang'anya funguo. Yesu alipofufuka akasema uwezo wote nimepewa. Watu wengi hawakujua kama Yesu atafufuka. Nakwambia kufufuka kwa Yesu ni habari limengojewa na watu wengi sana, kiasi wakaweka jiwe kubwa, wakasema huyu jamaa asitoke, wasije wakamuibe. Yesu baada ya kumaliza hiyo kesi huko na shetani, shetani anampa mamlaka. Yesu anasema hapa kinachosalia ni mimi kufufuka. Wameweka jiwe kubwa, lakini hilo jiwe litaondoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Walisahau, wameweka jiwe wakasahau kama maandiko yalikuwa tayari imetabiri kama jiwe halitasalia juu ya jiwe lingine. Ina maana jiwe ukiliwekea jiwe lingine, Bwana alikataa. Wakaweka jiwe wakasahau kama Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa hakuna jinsi jiwe, hujanielewa. Hakuna jinsi jiwe lisalie juu ya jiwe lingine, lazima linaondoshwa. Pakawa na mtetemeko wa ajabu, jiwe likaviringishwa, maskari waliokuwa pale wakapagawa. Hey, sikiza, maskari wale walifikiri wanamchunga Yesu asifufuke, kumbe katika ulimwengu wa kiroho, ufunuo, walielewa kama Yesu ni mfalme wa wafalme na hakuna mfalme ambaye anaweza akapumzike siku tatu bila kumwekea ma escorts, ma bodyguards. Yaani ma bodyguards walikuwa pale wanahakikisha kama huyu ni mfalme wa wafalme, hatuwezi kumwacha peke yake makaburini, lazima hapa tunachunga ulinzi wa jamaa, sababu ni tushangilie jamani, haleluya. Tunapata nini? Kwa hiyo tunafanya nini? Tunawapatia pesa. Msiseme ukweli. Nisikie hapa nimalizie. Mshike hii pesa, msiseme ukweli. Sasa askari kumpa pesa unamsukuma kusema. Askari sasa alitia pesa yake mfukoni. Akifika hapa anaambia mwenzake, wewe jamaa yangu bwana, wewe siwezi kuficha kitu, wewe saiba wangu. Ule jamani kweli amefufuka, lakini wakina Pilato wametuambia, yaani ukisema haya bwana utanitia jeuri. Akifika kwake anaambia mke wake, mke wangu, wewe mke wangu, na kuhakikishia ule jamaa ni noma, jamaa amefufuka. Sasa ukiingia katika ufunuo ujiulize kwa nini hawa jamaa wamelipwa pesa. Hii pesa Pilato, Kayafa, Herode na serikali haiachilie sababu ina pesa, lakini Yesu ameruhusu hao walipwe kwa sababu Yesu ni babu makamu, baba makamu. Yaani ameelewa huko Golgotha tulikuwa na hawa jamaa, makaburini kule nilikuwa huko wamenichunga Sababu alipomaliza tengenezwa mwanamke, Adamu alikuwa yuko usingizi. Nielewe. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na nafasi ya kujifunza mwanaume, lakini mume hajapata nafasi ya kujifunza mwanamke. Sisi tulikuwa tungaliki na ngoroma, bado mwanamke ashakuwa tayari. Na hakuna eneo mbaya kama eneo la usingizi. Hapo unaweza ukajipodoe wewe unajichorachora, lakini tukiona unalala wewe, mate unaachilia, unasema sema. Yaani ni eneo la udhaifu sana. Na hii ndio maana shetani alijua niko namtafuta Adamu, sitamfaulu, lakini kimpata Hawa ambaye amewahi kujifunza Adamu atanisaidia kumpata Adamu. Sasa sababu mwanaume alilala, mwanamke akamchungulia, akajifunza haya, ndiyo maana Adamu wa kwanza ameshindwa. Ile iliyo formula shetani akaiinua kwa Adamu wa pili.